Hello everyone, this is a message from Evangelist Stanley Kamadi. Teaching and bringing people towards God, Stanley Kamadi also has a YouTube channel where you can find a lot of messages at Stanley Kamadi. You can feel free to subscribe, comment, like and share the video. Stanley also has a TikTok account and also a Facebook page. All at Stanley Kamadi. Be blessed as you listen to this message of God through his servant.
Ni katabu kadogo sana ndio hii. The Bible says us today in the book of Joel chapter 2, chapter 2 verse 28. Inatuambia hivi. The day of the Lord, siku ya Bwana. Kama wewe ni mtoto ulitunzwa vizuri, if you are a youth, you are a young man, you are a young lady, na ulitunzwa katika maadili mazuri. This is how the Lord is promising you. Afterwards, I will pour out my spirit on everyone. Your sons and daughters will proclaim my message. Ukiona mtu mdogo, very young, anapenda kuimba kanisani, anapenda kuruka, kuhubiri, hata kutoa ushuhuda, haogopi, anakuzwa vizuri. And the Spirit of God inashukishwa ndani yake. Bwana asifiwe. That's why vijana wa siku hizi ni waoga, lakini ukimpeleka hapa ile tunapenda kamunywesu, furaha ni kuwa na marafiki. Bwana asifiwe. Ikikuwa ni sasa furaha kuwa na marafiki, sasa nywele zinainuka, sasa ile spirit ya kumlock imefungua. Lakini ikifika kwa ibada, toa ushuhuda, anakuwa locked down because he was not taught, he was not brought up as a clean child of God. So there is no spirit of God in them. Hata saa hii nikianza kusema ndugu, nipe ndoto, nothing. Dada, nionyeshe ndoto, nothing. Because spirit of God is out. Because wazazi walifail. Wazazi hawakukuza hii mbegu ianze kutembelewa na Mungu, ianze kumnenea, ianze kumfunulia bomo zao, imuonyeshe mama anapitia hii, baba yako alikuwa hivi. Mimi nimeionyesha mpaka babu yangu akiwa mdogo. Wewe mwenyewe hata baba yako na mulange, hata uonyeshwangi mpaka ground za baba yako. Bwana asifiwe. Just because your father failed, your mother failed. But we should carry and bring our children in the word of God, in a way of prayers. Roho Bwana aanze kuprophesy within them. Bwana asifiwe. So the Bible says, nikimaliza natuambia kwamba afterward I will pour out my spirit on any of your sons and daughters. They will proclaim my message. Your old people will have dreams, and the young people will see visions. You know, young people must, wanafaa tupatiange ndoto hapo. Na sisi wazee, ama watupatiange maono, na sisi wazee tulete ndoto. Mimi nafaa nitoe ndoto. Vile tu unafaa tuambie nimeona tu saa hii, nimeona tu saa hii. Niambie tu vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukishika vizuri visions, ukiwa umefunga tu macho hivi, mwangaza inakuja. Stanley ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Ametapeli mtu. Praise God. Fulani ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Amepewa change excess. Mtu wa duka analalamika. Praise God. Nyinyi vijana, that is what we want in you. Na tunaomba Mungu afungue hii ibada, tuwe tunakutana kila siku, na Mungu afungue mioyo zenu, tukutane kila siku. As we continue praying together, vibali vya maono mpokee, na sisi tupokee ndoto. In the name of Jesus. Praise God. May God bless you all. Thank you.